Uweke wazi hapa kwa wanasiasa wenzako. Tumekuwa tukisikia malalamiko kwamba watu wangu 800, watu wangu 400 hawakupata kuandikishwa. Kwa hivyo tume haikufanya haki kwa sababu watu wangu hawakuandikishwa.
Ndio. Kuandikishwa.
Mimi ambaye napenda fujo, sio Bakari, mimi ambaye napenda fujo, ukiniambia kwamba watu wangu, mimi mfuasi tuseme wa Chama cha Mapinduzi, chama chengine, kwa sababu watu wangu hawakupata kuandikishwa, huoni kwamba pale mimi ninachochea kutokea kwa fujo?
Ndio.
Kwa nini siwezi kusema kwamba wananchi wapatao 400, 800 hawakupata kuandikishwa?
Labda Bwana Bakari, labda nikujibu bwana, usijajishe, nikujibu nje ya mkato. Nimekufahamu kwamba sisi Chama cha Mapinduzi hatuna watu wetu. Sisi zoezi limekwenda kwa wananchi wote. Mimi simjui huyu wangu kwa sababu mtu anakuja pale hajavaa sare ya CCM, si ndio? Nitamjuaje mimi? Sasa wenzetu wamechanganyikiwa. Ukisema hawa watu wangu wewe umewajuaje? Kaja mtu na buibui lake kama ndugu yangu kapendeza, kati ya lipstick yake kaenda kujiandikisha. Kaja mtu kavaa kibarakashia chake na kanzu yake, wewe unasema watu wangu uliwajua vipi kama watu wangu? Zoezi limekuja kwa wananchi wa maeneo husika. Sisi kama CCM hatuna mtu pale. Sisi tunajua wananchi wa kisiwa cha Pemba wameanza uandikishaji. Sasa kama yeye ana watu wake, sijui katambua vipi. Ndo dalili ya viongozi kufilisika, wasikijua nini wachokisema. Maana tungekuwa pale tumekuwa tumevaa sare pia tungesema sawa, wale watu wetu naona sare zetu zile pale, lakini watu wamevaa nguo zao za kawaida, watu wametoka maeneo mbalimbali. Vipi utasema watu wake? Na ndo muwapime nyinyi waandishi. Nyinyi waandishi muwapime viongozi kule. Wale jamaa hamna kitu, wanazungumza vitu ambavyo hearsay kutaka kuwaaminisha watu. Hilo nilichotaka kulisema kwamba watu ni wa Jamhuri ya Muungano, ndio wenye raia. Na ile zoezi la tume imetangaza wazi kwamba wananchi wa kisiwa cha Pemba, zoezi tutaanza wilaya ya Micheweni, tumekwenda wote hao wananchi wa wilaya hizo. Wananchi ni wa Jamhuri ya Muungano. Sisi pale hatuna mtu wetu hata mmoja. Mimi kuniuliza pale nani CCM simjui hata mmoja, kwa sababu watu wameenda wananchi kujiandikisha. Sasa ukipata nafasi Bwana Bakari, waulize wao umewatambua vipi wale kama watu wao. Mimi sijui. Mimi najua wananchi wamejitokeza, na mimi kama mnaangalia statement zangu na wahimiza wananchi watumie fursa hii. Na hapa nisisitize, tuna siku moja kesho na leo, wananchi wa wilaya Mkoani wajitokeze kwa wingi ili wakaenda kutimiza haki yao ya kujiandikisha, ili wananchi waje kutumia haki ya kuwachagua viongozi wanaowataka wakati ukifika.